Karibuni sana katika banda la KIBO Seed Company Limited. Katika maonyesho haya ya Nane Nane tuna bidhaa nyingi ambazo tungependa kuwaonyesha leo. Mimi naitwa Philemon Philip Mushi, ni mtafiti katika idara hii, lakini ni mdhibiti wa ubora wa viwango wa mazao yetu ambayo tunauzia wakulima. KIBO Seed ni kampuni ambayo inahusika na kwanza kutafiti. Tuna kituo kikubwa kabisa cha utafiti kule Kenya Seed, lakini tunasambaza pia mbegu kwa wakulima, lakini tuna kibali cha serikali cha kuagiza mbegu kutoka nje ya nchi, ambapo tunaleta aina nyingi hasa chotara ambazo mtaziona leo katika maonyesho haya. Unapofika KIBO Seed utapata kila kitu ambacho unahitaji kwa ajili ya afya yako. Tuna mahindi, tuna alizeti, tuna mboga mboga za aina zote, tuna mboga za majani mbalimbali, lakini tuna viungo na pia bila kusahau majani kwa ajili ya majani ambayo yanatumika kwa ajili ya kupamba nyumba yako. Kwa upande wa mahindi tuna aina zote za mahindi ambazo tunapanda katika kanda zote, ukanda wa chini, ukanda wa kati na ukanda wa juu. Na mboga mboga tuna aina mbili za cabbage, hasa cabbage Gloria pendwa sana kwa wakulima wetu. Tuna carrot, tuna kila aina ya mboga ambayo mteja wetu angependa kununua kwa ajili ya afya yake. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisheni katika maonyesho haya makubwa ili tuweze kwenda pamoja katika biashara, lakini pia kutegemeza afya yako. Kwanza, mwaka huu tumekuja na aina mpya ya mboga ambayo inaitwa KIBO Kale. Ni mboga ambao wale kina mama wanafanya biashara mboga mboga itawasaidia sana, kwa sababu inakuwa haraka na wanaweza kupata kipato mapema. Lakini tuna mahindi yale yale tulionayo, lakini tunaendelea pia kuonyesha ubora na namna ya kuyatunza uweze kupata mazao ambayo unahitaji. Uwepo maonyesho haya kwa mwaka huu siwezi kusema sana kwa sababu wakulima wetu watakuwa wengi Jumamosi na Jumapili, lakini katika maeneo mengi Arusha tumekabiliwa sana baridi kali ambayo imefanya baadhi ya mazao kudumaa. Hata hivyo yanaonekana vizuri. Neno ambalo napenda kuongea na Watanzania kupitia maonyesho haya, kwanza wakulima wajue kwamba kilimo ni biashara. Tunapoongea agenda ya 10-30 tunataka mwaka unapofika mwaka 2030 kilimo chetu kiwe kimeboreka kwa asilimia 10. Hatuwezi kuboresha kilimo kama wakulima kujikita kuangalia maonyesho kama haya, na waalika wote wapitie kwenye vipando mbalimbali vimewekwa huku ili agenda ya 30-10 iweze kutekelezeka.